Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka Television na Lindi FM, na kusalimia kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni asubuhi nyingine tena njema ambayo Mungu ametuamsha salama salama kabisa. Wengi wamelala hawakuamka, lakini kwa neema ya Mungu sisi tumeamshwa salama. Na tunapoanza siku tunaanza kwa neno lake, na neno la asubuhi ya leo nitalisoma katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya pili, Wafilipi sura ya pili ule mstari wa 12 na mstari wa 13. Na kabla sijasoma neno haya niombe. Ee Mungu mtakatifu sana, ambaye umetupa neema tu hii asubuhi hii ya leo. Si kwamba sisi ni wema sana, hapana. Tumeiona siku ya leo kwa upendeleo mtupu. Ee Mungu, asante kutujali, asante kututhamini. Wewe ushikiliaye maisha yetu na uhai wetu, leo tena kwa huruma umetupa siku hii ya leo, watoto wako. Naomba ulibariki neno lako na msikilizaji wangu huyu anayelisikia neno hili, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Wafilipi ile sura ya pili mstari wa 12, Biblia inasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Nataka kuzungumza na wapendwa asubuhi hii ya leo, kama mwandishi naye alivyoandika waraka huu akiwaandikia wapendwa, watu waliookoka, waliomwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Akawaandikia wapendwa, akawaambia, unaona neno kubwa sana kwamba utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Unaona, tafsiri nyingine ambayo nimesoma nikaipenda inasema Paulo alikuwa anawataka Wafilipi, unaona, walinde sana wokovu na kisha watunze sana wokovu walioupata. Unaona, huyu anasema utimizeni, lakini tafsiri hiyo inasema walinde na kisha watunze sana wokovu walioupata. Kwa nini aliwaambia hivyo? Ni kwa sababu Mtume Paulo alijua wokovu ulipatikana kwa thamani kubwa. Unaona, ulipatikana kwa thamani kubwa. Sasa kitu chochote cha thamani lazima kilindwe. Kitu chochote kile ukishughulika ukakipata kitu cha thamani hakikai hovyo hovyo, kikai hovyo hovyo. Waraka wa kwanza wa Petro unaona, na ile sura ya kwanza ukisoma mstari mmoja tu ule wa 18 unasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. 19. Bali unaona, sikiliza, mliokolewa kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Wokovu tunaupata, au wokovu tulio nao, wapendwa wangu, ni wa thamani kubwa. Gharama yake huwezi kulinganisha na dhahabu zinazotesa watu mpaka kwenye mashimo, au tanzanite, au madini ya aina yoyote yale ambayo watu wanafukuzana na kuyaona ya thamani. Wokovu ulimgharimu Yesu Kristo damu yake, kufa pale msalabani, kubeba madhara yetu, kufa badala yetu, kupigwa misumari, kuvikwa kofia za miiba badala yetu. Unaona? Kwa hiyo wokovu ni kitu cha kutetemekea, ni kitu cha kulinda, ni kitu cha kutunzwa sana. Kutunzwa sana. Kwa hiyo mimi natamani tu neno letu la siku leo, mpendwa wangu, nikuhimize kwamba linda wokovu huu, utunze wokovu huu ulioupata kwa gharama kubwa sana. Maana vinginevyo wokovu ni kitu huwa kinatafutwa sana na Ibilisi. Na usipolinda, mtazamaji wangu, usipotunza, utabaki na jina la wokovu, lakini wokovu ulishaupoteza. Huwa kuna kitu nikisoma kinaniogopesha kidogo katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 25, Mwanzo ile sura ya 25, ule mstari wa 29 unasema hivi, 29 mpaka 34. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia Esau, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Sura ya 12 ya kitabu cha Waebrania. Sura ya 12 ya kitabu cha Waebrania. Sikiliza maneno haya. Sura ya 12 ya kitabu cha Waebrania, ule mstari wa 16. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana kuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Japokuwa alitafuta sana kwa machozi. Hiki ni kitu ambacho kinaogopesha sana. Kucheza na wokovu, Biblia imefananisha Na mtu mmoja anayeitwa Esau, mtoto mkubwa wa mzee Isaka, unaona, ambaye alichezea chezea tu, unaona, ile haki yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza akachezea chezea tu, akaona kama ni kitu kisichokuwa na maana, kama kitu kisichokuwa na maana, unaona, kama kitu kisichokuwa na maana, akauza. Mwandishi wa Waebrania anasema hata baadaye alipotamani ile haki yake ya mzaliwa wa kwanza imrudie, haikuwezekana tena, hata kama alitafuta kwa machozi sana, haikuwezekana. Kwa hiyo Paulo anapowaandikia Wafilipi kwamba waulinde wokovu wao, wautunze wokovu wao, kwa sababu wokovu umepatikana kwa gharama kubwa, alikuwa na maana kubwa sana, maana ya hali ya juu sana. Nataka mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mpendwa wangu, kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi wangu, nazungumza na wapendwa wangu leo, wana wa Mungu mliookoka, ambao mmejazwa Roho Mtakatifu. Utimizeni wokovu wenu, ulindeni wokovu wenu, Ulindeni, msiuchezee. Wokovu ni kitu cha thamani kubwa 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 sana. Haleluya, haleluya. Najisikia furaha kukuambia maneno haya makubwa sana ya wokovu. Najisikia furaha sana. Yuda naye yeye anaandika, anasema Yuda 1 mstari wa 3. Yuda 1 ule mstari wa 3. Yeye anasema tu wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yeye naye anawaandikia wapenzi. Ujumbe wa asubuhi ya leo unawahusu wapenzi. Wewe ambaye Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiki ni chakula chako. Yuda anasema wokovu ni wa kushindaniwa. Chochote kinachotaka kukuondolea wokovu, pambana nacho. Haya ni maneno makubwa sana, maneno makubwa sana. Na mimi nakwambia kabisa, ukipoteza wokovu kwa sababu ya mambo ya kijinga kijinga ya ulimwengu huu tu yanayopita, hutaupata wokovu milele, hutaupata wokovu original, utabaki na wokovu kopi. Hebu mgeukie mwenzako uliyekaa naye jirani yako, mwambie bado na wokovu original au umebaki na wokovu kopi? Maana kuna kupoteza wokovu original ukabaki na wokovu wa mazoea, kwa sababu ulishajua kuimba pambio, ulishajua kunena kwa lugha, ulishajua sala, ulishajua mistari, basi unaisema mdomoni, ulishajua kuomba, lakini ule wokovu original, ule wa kwanza ulishaondoka. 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 Kitabu cha Waebrania sura ya 6. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 6. Waebrania sura ya 6. Mwandishi anatuambia hivi, sura ya 6, angalia ule mstari wa 4, anasema hivi: kwa maana hawa waliokwisha kupewa nuru, yani waliokwisha kuokoka na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya hata tena wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri.
Mwandishi wa kitabu cha Waebrania ameingia ndani zaidi. Baada ya kuwa umeokoka, ukaonja kipawa kizuri cha Mungu, kajazwa na Roho Mtakatifu, kajazwa na Roho Mtakatifu. Unaona? Kajazwa na Roho Mtakatifu. Yesu akawa anasema na wewe, dhamiri yako ikawa hai. Hata ukiona tu dhambi, dhamiri haikupi ruksa, inapiga kelele, unakosa raha, unakosa amani. Hata kama kuna fedha iko hapo, hakuna anayekuona, unaona kuichukua na kuificha, kuichanganya na mali yako, dhamiri inakusuta, inakuchoma, inakuchoma. Hata ukisema uongo tu kidogo, dhamiri inapiga kelele, unalia, kwa nini umedanganya? Unajua wokovu original, yani dhamiri inakuwa hai, mtazamaji wangu. Dhamiri inakuwa inakusuta, anakuwa ni hakimu ndani yako. Hata kama wanadamu hawapo, lakini zile sheria za Mungu zinakuwa zimeandikwa ndani ya kilindi cha moyo wako. Unaona? Kwa hiyo unakuwa na nafsi iliyo hai, iliyo hai. Ndio maana ya wokovu. Na ndio maana mwandishi anataka tuulinde sana wokovu. Anataka tuutunze sana wokovu. Kwa sababu dunia hii ina mambo mengi sana yenye lengo la kumchafua mtu, kumtoa kwenye wokovu. Dunia hii. Dunia hii. Nisikilize mtazamaji wangu asubuhi ya leo, na kuambia neno la siku. Utatoka utakwenda huko unako kwenda, utakutana na mambo mengi yenye lengo kabisa ya kukuchafua, ya kukuondolea ule wokovu original. Usijidanganye na toba ya kila Jumamosi, haitasaidia. Nataka mimi nikwambie kabisa, nyama ukinunua ya dukani ni nyekundu, ile nyama ikadondoka kwenye majivu, we nenda uioshe, nyama haitarudia ule wekundu wake. Ni kweli majivu yataondoka, lakini sura ya majivu itabaki kwenye nyama yako, sura ya majivu. Na wokovu na wenyewe ni hivyo hivyo. Ukishaokoka ukatakaswa na damu ya thamani ya mwanaume Yesu, ukaenda tena kucheza na vidhambi, hupati tena ule wokovu original. Dhamiri yako itazoea, itakuwa sugu, na utaendelea katika usugu huo, nadhani umeokoka. Yesu akija unaachwa. Hebu shika neno hili ambalo Paulo anawaandikia wa Filipi kwamba utimizeni wokovu wenu, unaona, kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Yaani ulindeni wokovu wenu na kuutunza wokovu wenu kwa gharama zote, maana umepatikana kwa gharama kubwa. Huyu mwandishi wa Waebrania anasema unaporudi kwenye maovu ni kama unambeba Yesu, unamrudisha pale msalabani, anapigwa misumari, unamsulubisha kwa mara ya pili. Hebu mwambie mwenzako, wokovu ni kitu cha thamani sana ambacho umekibeba. Yaani nasema kweli, kama kuna kitu cha thamani kuliko vyote ambacho nimekibeba mimi, kuliko ndoa, kuliko watoto, kuliko cheo, kuliko fedha, kuliko chochote kile, kuliko elimu, kuliko kabila, kitu ambacho ni cha thamani kuliko vyote ambacho nimekibeba moyoni mwangu, nimebeba wokovu. Na kwa sababu nimebeba wokovu, nalazimika nitembee katika ulimwengu huu nikiwa na tahadhari kubwa.
Tahadhari kubwa sana. Mimi nimewahi kuona na naona watu walivyo na tahadhari ya kula vyakula, hasa wakubwa. Wakitengewa vyakula, unaona, lazima wawepo watu wa kuvikagua. Yaani wana tahadhari, hawali ovyo ovyo kwa ajili ya kulinda miili yao wasife. Kwa sababu wanajua mitego ni mingi, unaona, ambayo imetegwa na wanadamu wasiowatakia mema. Na wanafanya jambo la muhimu na jambo zuri sana. Lakini mimi nataka nikwambie mitego ya ibilisi ni mingi mno ambayo imetegwa kwa lengo la kutunasa. Kama hatutakuwa na tahadhari, kama hatutakuwa watu wa kujilinda, kama hatutakuwa watu wa kujitunza, kwa vyovyote vile tutanaswa tu, tutanaswa tu. Na tukinaswa, hali yetu ya mwisho itakuwa mbaya kuliko hali ya kwanza. Ngoja nisome kitabu cha Petro. Petro wa pili na ile sura ya pili. Naomba maneno haya uyasome nyuma yangu, maana ni mistari miwili tu, mstari wa 20 na wa 21. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingaliijua njia ya haki kuliko kuijua na kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Ukisoma na kuendelea, Petro anawaandikia hawa kwamba imetukia kwa watu wengine inakuwa kama mbwa anayerudia matapishi yake. Alikula chakula akatapika matapishi, akaenda kuyala tena. Kaenda kuyala tena. Na Yesu mwenyewe akasema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 12, Mathayo sura ile ya 12 na ule mstari wa 43, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahala pasipo maji, akitafuta mahala pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona nyumba ikiwa tupu, imefagiliwa na imepambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Unaposikia pepo mchafu, yani umeokoka ukatolewa na mapepo na magonjwa na mikosi na balaa, alafu ukatamani kurudia tu tena ulevi, ukatamani kurudi tu tena kwenye mila. Yesu akasema wazi, ulikuwa na pepo mmoja wa ulevi, yanaenda kuchukuliwa mapepo mengine saba. Mimi nimeshakuwa shahidi wa watu waliookoka leo ni wabaya, wabaya, wabaya. Wanapoiacha hii imani, ni watu wanaotukana. Hata wakiona mtu aliyeokoka anasema hakuna kuokoka. Yeye aliposhindwa akarudi duniani, mapepo yakamuingia, basi anadhani watu wote ni kama yeye. Kumbe ni hapana. Unaposhindwa kulinda wokovu, unaposhindwa kutunza wokovu, ukarudi duniani, Biblia imesema wazi, pepo wale uliokuwa nao wanaitana saba zaidi.
Hali yako inakuwa mbaya kuliko hata uliyokuwa nayo. Unachukia imani hii kuliko ulivyokuwa mwanzoni. Unapinga wokovu kuliko ulivyokuwa unapinga mwanzoni. Na unakuwa na moyo mgumu. Unaona, unakuwa kama kiazi ambacho akiko ndani ya udongo, kiko juu ya ardhi. Unakuwa sugu. Unakuwa sugu. Wokovu ni kitu cha maana. Wokovu ni kitu cha maana. Wokovu ni kitu cha thamani, wapendwa. Tumekibeba kwa neema kubwa. Wako duniani wanaotamani waokoke wameshindwa. Mimi na mdogo wangu nilimhubiria sana kuokoka. Amekataa wokovu mpaka anapata ajali za gari, anavunjika miguu, anafanya nini, anakaa hospitalini mpaka akafika mahala pa kutembea kwenye wheelchair. Bado hataki kuokoka mpaka akakata roho. Hataki wokovu. Hataki. Kwa hiyo wokovu ni neema. Neema hii tusiichezee, tusiione kama kitu cha kawaida. Hapana. Hapana. Ni kweli tunaishi katika ulimwengu huu, kuna mitego mingi adui ameweka. Lengo ni kumnasa mtu aliyeokoka. Mama zangu, mitego imewekwa, lengo ni kukunasa. Baba zangu, mitego imewekwa, lengo ni kukunasa. Tena wakati wa kunasa, adui anakuja kwa lugha laini, lugha ya kubembeleza, lugha ya kuvutia. Akisha kunasa tu, vap, roho yako ya thamani, hana habari tena na wewe. Hana habari. Ingia moyoni mwako, ona umeokolewa kwa neema, hukuwa na sifa ya kuokoka. Kwa huruma za Mungu akakuokoa. Unaona, wewe sio bora kuliko wengine, hukustahili kabisa. Lakini Mungu, kwa sababu ni Mungu, anachagua anavyotaka. Mpendwa wangu, akakuokoa, akakuponya na magonjwa yako, akakuonyesha ubaya wa dhambi, amekukinaisha na dunia. Kwa nini utamani tena kurudi huko? Kwa nini ukae na wokovu kama umekaa tu na kitu kisicho na maana? Unajichanganya changanya tu hovyo, unakuwa kwenye ushabiki shabiki tu, kama ni ushabiki wa mipira umo, Kama ni masengenyo na wewe umo, kama ni makundi yasiyofaa umo. Ndugu yangu, jilinde. Ee Mungu wetu, ninamuombea mpendwa wangu huyu, mpenzi wangu huyu, kama Yuda anavyosema. Namuombea asubuhi hii ya leo, umpe ufahamu wa kujali wokovu kuliko kitu kingine chochote alicho nacho, kuutunza kwa gharama zozote zile. Bora apoteze kila kitu alicho nacho, lakini asikupoteze Yesu. Bora apite kwenye dhiki za aina mbali mbali, lakini ameshikamana na wewe, atakuwa na heri kubwa. Naomba anapoianza siku ya leo, na mpe ufahamu na akili ya kulinda pamoja na kutunza wokovu wake kuliko kitu kingine chochote kile, asicheze nao. Ee Mungu, msaidie, mpe ufahamu zaidi juu ya neno hili katika jina la Yesu Kristo. Na hata iwapo adui alimnyemelea kwa lengo la kutaka wokovu wake uchafuliwe, na muombee umsamehe, na muombee umfungue macho yake ya moyoni, aone sasa thamani ambao umepatikana kwa gharama kubwa. Aone jinsi ulivyoteseka msalabani, jinsi ulivyovikwa kofia ya miba, Jinsi ulivyopigwa kwa mijeledi 39, jinsi ulivyodhalilishwa ukawa uchi wa mnyama kwa ajili yake na kwa ajili yangu. Tumekombolewa sio kwa fedha wala dhahabu, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Aiheshimu hiyo damu, aithamini hiyo damu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Basi uwe na siku njema. Mungu wa mbinguni akubariki, akufunike, ulinde na kutunza sana wokovu wako katika jina la Yesu. Amen.
EAGT. Sibuka TV.